Na siku niliwahi kuzungumza kwamba ili upate tangazo ambalo litakupa matokeo mazuri ni lazima angalau ulianzie kuanzia siku 5, 4 na kwenda mbele, sio siku 2 wala siku 1 kama ambavyo ndio unaambiwa na mtaalamu wako kwamba sijui tangazo likikaa muda mrefu linaweza lisikupe matokeo, watu wanaweza wakalichoka na vitu kama hivyo. Lakini uhalisia ni kwamba kuchokwa kwa tangazo ni pale ambapo tangazo litaonekana mara nyingi kwa mtu mmoja, na ni vitu ambavyo viko unaweza ukavicontrol kabisa wakati wa kutengeneza matangazo. Shida ni kwamba watu wengi tunajua kurusha matangazo, hatujui kufanya matangazo. Ndio maana hata ukimwambia mtu kwamba unaweza ukacontrol mtu aliangalia tangazo lako mara ngapi, anza kujiuliza sasa, wapi tena ninaweza nikafanyaje tena? Kumbe ni kwamba wewe unajua tu kurusha matangazo na haujui kufanya matangazo. Kwa hiyo tangazo inatakiwa lianzie kuanzia siku 3, 4 na kuendelea. The more linakaa sana, the more linakuletea watu ambao ni wa uhakika zaidi, kwa sababu huo ni muda pia ambao Instagram na Facebook wanakuwa wameshafanya sampling zao, wameshajua kabisa kwamba wewe watu wako wanatoka wapi, watu wako ni wapi ambao wanafanya kitu ambacho unakitaka kwenye matangazo na vitu kama hivyo. Sasa wewe ukiweka tangazo lako la muda mfupi na bajeti yenyewe iko kidogo, hiyo process ya Meta kuchakata tangazo lako mpaka kupata watu ambao unawataka itakuwa ni uongo sana. Yaani itafanywa chap chap sana, even haiwezi hata likaisha tangazo lako likaishia tu mwanzoni mwanzoni pale na usipate matokeo. At the end of the day unakuja kutuambia kwamba matangazo ya Facebook na Instagram hayana matokeo mazuri, lakini kiuhalisia ni kwamba ni namna yako ya ufanyaji wa matangazo. Kwa hiyo hakikisha unajifunza jinsi ya kufanya matangazo na sio jinsi ya kurusha matangazo. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo, niandikie DM nataka, then mimi nitakupa utaratibu.